Kuweza kubarikiwa. Lakini so ninapozungumza neno la Bwana nikiongelea sana kuhusu madhabahu, ninaongea kupitia ile ujumbe ambao Bwana amenisaidia, na pia ninaongelea nikiwa katika hali ile ambaye ni ya experience kutokana kule ambao nimesaliwa, nikasaliwa kwenye jamii ambayo imefinyiliwa na madhabahu, familia ambayo imekaliwa na madhabahu, tukiwa tumeshikilia dini na hatukujua kama mambo haya yapo. So siku moja nikauliza Mungu, kwa nini Mungu nimeokoka? Maana mimi nilikuja nikatoka kwa dini na nikaamua kufuata kanisa la kiroho. So nikawa katika ile hali ya kufunga na kuomba, maana nilifundishwa na mtume ambaye nilikuwa chini yake. Na nikafika mahali nikauliza Mungu, kwa nini napitia haya na ilihali mimi nimeokoka na ninakuwa kwa praise and worship team. Nikarudi hapo nikaingia kwenye kuhubiri, nimekuwa mhubiri, bado ninateseka kwa nini? Ninapoangalia kwetu naona ile kitu ambacho kilikuwa tunapitia ndio bado mimi napitia. Ndio Mungu akaniambia kwenu kuna madhabahu na hayo madhabahu ndio yanakupinga. Kwa hivyo ni uvunje hiyo madhabahu, na nimekuinua ili usaidie watu wangu kwa ajili ya kuelewa madhabahu na uwakomboe kutoka kwa madhabahu. So ninapohubiri neno hili, ninahubiri neno ambalo Bwana ameniita nifanye. Ni kazi yangu, it is my mandate. I have to do this and without no excuse. So I have to do this so that you can understand. Amen. Kwa hivyo nataka kuzungumza neno la Bwana hilo ambao nimekupatia hapo kwa screen yako, ambaye ninazungumza kuhusu roho ya kufuata watu. Basi tuende pale katika neno la Bwana katika kitabu cha Second Chronicle chapter number 25 and verse number 27. Second Chronicle chapter number 25 verse number 27. Kwa wale ambao ni Waswahili wetu pale Mombasani kule Tanzania, wale ambao ni Waswahili, basi tunatoa katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 25 pale 27. Chukua Biblia yako pale pia usome. Biblia inasema hivi: basi toka wakati alipogeuka Amazia katika kufuata Bwana, wakamfanyia fitina katika Yerusalemu, naye akakimbia mpaka Lakishi. Lakini wakatuma wakamfuata mpaka Lakishi, wakamuua huko. Bwana asifiwe. Haleluya. So tunaona kwamba Amazia mwana wa Yoashi mfalme wa Yuda, wakati ambapo alipo kumtumikia Bwana, alipoamua kufuata Mungu, alipoamua kuokoka, na maandiko yanasema ya kwamba akatoka maeneo alikuwa anakaa na akakimbia mahali ambapo palikuwa panaitwa Lakishi. Kwa hivyo ametoka Yerusalemu na anakimbia kwa sababu wamemfanyia fitina. Na walipomfanyia fitina, yeye akaamua akasema, kwa sababu ya hizi fitina mingi, basi wacha mimi niondokee na ili nikaweze kuenda Lakishi. Lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba licha kwamba aliondoka katika mahali ambapo palikuwa panaitwa Yerusalemu, mahali ambapo walipomfanyia fitina, maandiko yanasema ya kwamba wakatumana, na walipotumana, maandiko yanasema kwamba wakamfuata mpaka Lakishi. Walipomfuata mpaka Lakishi, maandiko yanasema ya kwamba wakamuua huko. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba licha kwamba alitoroka na akakimbia kutoka mahali pale, akahamia mahali pengine, ile roho ya kumuua ilimfuata mpaka Lakishi. Kwa hivyo mpendwa, unaweza kuwa katika jamii ambayo uliyezaliwa. Mimi nimezaliwa sehemu za Kisii, na pale nilipozaliwa sasa siyuko Kisii tena, na hata nikienda Kisii naendanga kama mgeni. Bwana sifiwe. Naendanga kama mgeni. Lakini unakuta kwamba nimekuambia kwamba niliokoka na mimi nimeokokea Narok. Na baada ya kuokokea Narok nimeombewa na Apostle James Maina Ng'ang'a, ndiye ameniombea wokovu wangu. Na nilipotoka hapo basi nikahamia Nairobi. Na life yangu imekuwa hivyo mpaka ikafika mahali nikakuwa sasa ninatumikia chini ya Prophet TB Joshua.
Lakini katika hiyo yote nilitoroka, nikatoroka kwetu na nikakuja Narok. Bado roho ilinifuata, nikakaa Narok bila mavazi. Nilikuwa navaa trouser moja. Nilikuwa nafanya kazi Kwale, nilikuwa napiga kokoto. Na mama yangu mzazi alikuwa anapiga hiyo kokoto. Unajua nakwambia hivi nikusaidie. So nikiwa kwa shule nilipata mama yangu akipiga kokoto. Nikiwa ninazaliwa nilipata mama yangu akipika chang'aa. Na mimi nikaanza kupika chang'aa. So nikafuata ile roho ya kupika chang'aa. Na tukaendelea hivyo. Na nilipokuja kuwa mkubwa, sasa nimechelewa, mama akaona maaskari wanamhangaisha. Sasa akaacha kupika chang'aa. Alipoacha kupika chang'aa akaingia Kwale. So akaanza kupiga mawe, akaanza kugonga kokoto. Sasa nami ninapokuja, ninapomaliza shule yangu, nami ninakuja, ninaingia hiyo Kwale. Ninaanza kupiga kokoto. Nilikuwa najipiganga vidole kwa sababu ya sijazoea, lakini ninafanya hiyo. Sasa nikaelewa ya kwamba roho inafuata watu, na ninapokufundisha hii nisikilize. Usikie ninatoka wapi na kwenda wapi. Na sitahubiri kama pastor wako. Sitahubiri kama apostle wako ama bishop wako. Ninahubiri kama mimi Apostle Daniel GM. Sasa wakati ambapo nilipopiga zile mawe, nikapiga hizo kokoto, nikawa napepea watu mawe pale. Bwana asifiwe. Nikafika mahali nikasikia hiyo roho mimi imenichokesha na nikaamua kutoka, nikafungua hoteli. Na hapo hoteli nilipofungua, ile roho ikanifuata, ile ya kutumikia watu. Basi nikanyang'anywa ile hoteli na nikakuwa sina hoteli tena. Hapo ndipo mimi niliamua kuokoka sasa. Na nikasema siendi tena kwenye dini. Sasa mimi nataka nifuate kanisa hili la kiroho ninasikia. Na hapo ndipo nikakutana na Apostle James Maina Ng'ang'a. Sasa nakwambia nini mtu wa Mungu? Baada ya wokovu wako kuna roho inafuata watu. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Amasia, lakini tunaona ya kwamba roho ya kwao anakimbia anatoka Yerusalemu, lakini unakuta kwamba licha kwamba ametoroka bado ile roho inamfuata na ilimfuata mpaka ikamuua. Sasa ile roho ambaye ilikuwa inafuata mama yako, usipoangalia mpendwa, hata kama umetoka kwenu na ukaenda ukaolewa mahali pengine, ile roho itakufuata huko na itakumalizia kwenye ndoa. Kama roho ambaye ilikuwa inafuata baba yako, usipopigana na hiyo roho itakufuata mpaka wakati umeoa. Hebu nikuambie, kuna wanaume ambao unakuta kwamba wanapiga wake zao, na ukichunguza vizuri unakuta kwamba hata baba yake aliyemzaa alikuwa anapiga mke wake ambaye ni mama yao. Sasa ile roho ikafika mahali ikakomaa. Sasa kijana amekuwa mtu mkubwa, ile roho ya baba inamfuata na inamuingia. Hujawahi ona pasta na watoto wake ni walevi? Hujaiona pasta na watoto wake ni makahaba? Hujaiona pasta na watoto wake ni wezi? Hujawahi ona pasta na hata watoto wake wenyewe unashindwa ni watoto wa pasta ama ni watoto aina gani? Unashindwa kuelewa. Na si wao, unakuta kwamba pasta hana makosa, lakini hiyo roho inawafuata kutoka kwa babu yake, inawafuata kutoka kwa nyanya yao, inawafuata kutoka kwa auntie, inawafuata kutoka kwa uncle, inafuata on that generation. Sasa mtu huyu tunaona anaitwa Amasia, unakuta kwamba roho inamfuata, ametoroka, ametoka Yerusalemu na ameenda pale Akishi, lakini katika Akishi bado anafuatwa huko na anauliwa huko. Sasa unaweza kuta ya kwamba roho ya kufinyilia wazazi wako inakufuata mpaka inaenda na kufinyilia. Unaweza ukahama, hata ukahama nchi hiyo na ukaenda nchi nyingine, na ile roho ikakufuata mpaka nchi ile. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba nao wakatumana na wakamfuata mpaka huko Akishi na wakamuua huko. Kwa hivyo roho iwe inafuata watu, na watu wasiposimama na wapigane ile roho, ile roho inaamka na inawafuata. Inaweza ikachukua muda, lakini muda utakapofika unakuta ile roho inaamka na inaanza kufanya kazi. Leo ikiangalia katika taifa la Kenya, uongozi uliye mamlakani leo unajaribu kulinganishwa na wa Gideon na Moi. Yani unapitana kidogo sana.
Maana wakati wa Moi watu walikufa, watu walikufa. Leo ikiangalia katika siku ya leo watu wamekufa, watu wamekufa. Yaani unakuta ni kakitu kamechange kadogo tu, lakini ukiangalia unakuta kwamba is like similar. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba maroho yanafuata watu, na tusipoweza kupigana deliverance ya mtu today. Ukiangalia Prophet TB Joshua anafanya hiyo deliverance. Bwana asifiwe sana. Ile roho ile ya miujiza. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nafanya deliverance, mapepo yananiuliza kwani TB Joshua amefufuka? Sasa walijuaje TB Joshua ako hai? Na walijua amekufa, lakini wanauliza kwani TB Joshua amefufuka tena? Sisi tulijua amekufa, amefufuka tena, anatuhangaisha hapa. Because of that spirit, licha kwamba amekufa, ile roho bado iko hai. Kwa hivyo hata kama mama yako alikufa, bado roho yake iko hai. Hata kama baba yako alikufa, bado roho yake iko hai. Kama babu alikufa, roho yake bado iko hai. Kama nyanya alikufa, bado roho iko hai. Roho haikufangi. Roho haikufi. Maandiko yanasema kwamba mtu akifa, basi mwili urudi mchangani mahali ilikotoka, na roho inarudi kwa baba ilipotoka. Kwa hivyo roho inabaki ikiwa hai, na wakati wa mwisho wa dunia ama wakati wa mwisho wa kiama, wakati utakapofika, basi hakutakuwa na mwili wa kuhukumiwa, kutakuwa ni roho zitakapohukumiwa. Kwa hivyo roho asikufi mpendwa, hata wakati Mungu atakapotoa hukumu, atatoa hukumu juu ya roho. Atatoa hukumu juu ya roho, atatoa juu ya mwili hukumu, atatoa juu ya roho. That's why Biblia inasema ya kwamba basi huyu mtu alifuatwa na roho, na hii roho walimfuata mpaka para Lakishi na wakamuua huko. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba ile roho ya umaskini iliyofuata mama yako, usipopigana nayo itakufuata mpaka wakati wako wa mwisho. Itakufuata, itakufuata. Wakati ambapo usipopigana hiyo roho, hiyo roho inaamka na inakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikusomee maandiko mengine. Tuende katika kitabu cha 2 Kings chapter number 14 verse number 19. 2 Kings chapter number 14 and verse number 19. Tuende hapo na wewe ili uelewe kile ambacho nacho jaribu kuelezea hapa. Chapter number 14 verse number 19. The verse here I'm using today inasema hivi: wakafanya fitina juu yake katika Yerusalemu, naye akakimbilia mpaka Lakishi. Ehe. Katika Yerusalemu walifanya fitina juu yake katika Yerusalemu, naye akakimbia mpaka Lakishi, lakini wakatuma watu wakamfuata mpaka Lakishi, wakamuua huko. Unaona neno hili linajirudia katika 2 Kings chapter number 14 verse number 19. Kwa hivyo alifuatwa, alikuwa ametoroka, alikuwa amekimbia, lakini licha kwamba amekimbia, tunaona ya kwamba amekimbia sawa, lakini ile roho ya mauaji, ile roho ya kufanya fitina kwake ilimfuata mpaka Lakishi. Kuna mtu anaweza akahama plot fulani na akaenda kwa plot nyingine, ile roho ambayo alikuwa nao kwa hiyo plot kusumbua watu, na huko anaenda baada anasumbua watu. Sijui kama unaelewa hivyo. Unakuta vile alikuwa sumbua hapo hapo kula anaenda baada anakuwa sumbua hivyo. Kama alikataliwa, hata atakapofika kwa ile plot geni, maana anakataliwa because the spirit follow people. Na unakuta kuna mtu ambaye anafanya kazi ya kung'ang'ana, na akiangalia unakuta kwamba hata wazazi wake waling'ang'ana, hata wazazi wake walipitia hiyo. Yaani unakuta kwamba kuna roho ambao unaona is like similar kwenu. Unakuta kwamba wazazi wako ndio waweze kujifungua kwako, mama yako alijifungua kupitia operation. Sasa na wewe unapokuja kufika wakati ambapo wa kufanya na wewe kujifungua watoto, unakuta na wewe unafanyiwa operation. Hakuna mtoto ambao unajifungua akiwa normal.
Wote unajifungua kupitia CS kwa sababu unakuta ya kwamba hata mama yako alipitia CS. Sasa na wewe hiyo roho inakufuata. Baba yako aliishi kuwalea kupitia vibarua. Sasa na wewe unakuta kwamba hata wewe unalea kupitia vibarua, ama baba yako anawalea kupitia vibarua. The spirit for people. Bwana asifiwe sana. Roho inafuata watu. Roho inafuata watu. Hakuna Kikuyu ambaye apendi biashara. Hata awe aje, hakuna Kikuyu hata moja apendi biashara. Hata kama inakataa, anajaribu tena, because ni roho iko kwa Wakikuyu. Hata tukisema Wakikuyu ni wezi, Wakikuyu wako na bidii ya kutafuta, kwa sababu wao wanajua hiyo ni kufanya biashara ndio kufanikiwa, na wengi hawapendi kuachiliwa. Enda ulize Wakikuyu, mimi nimeoa Kikuyu. Hawapendi kuachiliwa, wanapenda kujiachiri because it's a spirit inside Kikuyu land. Kwa hivyo inafuata hawa watu, na sasa sisi tunabaki tukiimba ya kwamba wameipa, lakini wao wanapenda kujiachiri, na hakuna mtu ambaye ni tajiri kama wa kujiachiri. Mtu tajiri ni wa kujiachiri, kuachiliwa ni mateso na ni utumwa. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta kuna roho ambaye iko ndani ya kabila fulani, na hiyo roho inafuata watu. Sasa wale watu unakuta kuna kitu ambacho kinafanana. Unajua kuna Mkisii hana hasira kwa sababu ni roho. Wewe uniambie ni Mkisii gani umeiona unaweza mkalia? Uniambie ni nani huyo? Na ukiona huyo Mkisii anaweza kaliwa, basi ujue si Mkisii original, huyo alizaliwa na kabila hiyo ingine. Sasa hapo ako hapo, lakini hakusaliwa na hao wazazi wote. Ukifuata hawa wote si Wakisii. Amen. Watoto wangu hawezi wakanifanana wote, kwa sababu mimi sijaoa kabila yangu. Kwa hivyo hatuwezi fanana. Kuna wale utaona kuna tabia ingiani, na kuna wengine utaona hii inakaa ya huyu. Kwa hivyo ni kusema nini? Kuna vitu ambao unakuta kwamba zinafuatana na zinakaa zinafanana kabisa. Kuna watoto unakuta kwamba ni waerefu na si kusoma sana. Ni nature. Kwa sababu ya nini? Hao watoto ukiangalia unakuta kuna mzazi alikuwa mwerefu, hata alikuwa anapenda mchezo, lakini ni mwerefu katika kimasomo kabisa. Najua mimi ningekosa kwenda shule kwa sababu nimefukuzwa school fees. Mimi nilifukuzwa sana. Na katika ile nikirudi shule hakuna mtoto alikuwa ananifikia katika mtihani. Mpaka siku moja walimu wameniuliza, na wewe ukuchangi shule, lakini tukifika kwa mtihani na unakuta unapita sana. Kwa sababu ni roho. Na nikakuja nikaelewa baba yangu hakuwa mjinga shule, alikuwa mwerevu sana hata bila kusoma. Alikuwa mwerevu na alikuwa anafukuzwa shule. Kumbe nikakuja nikaona, oh, kumbe ni roho. Na unakuta kuna watu ambao unakuta kwamba wanafukuzwa shule, na ukiangalia baba yake naye alifukuzwa, mama yake naye alifukuzwa. Una jamii nimewahi ombea. Baba yake alifanya exam na hakupewa result yake in form 4 kwa sababu ya kwamba hakumaliza school fees. Sasa msichana wake, maana ndio first born msichana, yule msichana akakuja akamaliza shule form 4. Na alipomaliza form 4 hakupewa result ya form 4. Kwa nini? Baba yake hakumaliza na yeye hajamaliza. Sasa second born alikuwa ni kijana, na yule kijana second born naye hakumaliza, alimaliza mtihani lakini hakupewa result. Kwa nini? Hakumaliza school fees. Kwa hivyo unakuta kwamba inafuatana. Kijana aliyekuwa anamfuata watatu na yeye akamaliza shule lakini hakupatiwa school fees. Sasa tunakuja kukutania hapo. Hapo sasa ndio wanakuja kunijua. Nao walikuwa kwa dini kama mimi. Sasa wamenisikia na wamekuja, na aliyemleta ni huyo msichana. Huyo msichana ndiye ameleta baba yake. Na huyo msichana kupitia yeye baba yake amekuja. Baba yake alipoona nimemtabiria na akaona yale mambo vile yalivyo ni ya ukweli, akaenda akaleta kijana yake. Sasa wakawa wanafuatana wakikuja. Bwana asifiwe sana. Sasa ile roho wakati walipokuja nikawafundisha na tukafunja hiyo roho, yule aliyekuwa anafuata hakung'ang'ana kusoma na hakukosa kulipa school fees.
Unanielewa? Lakini roho inafuata watu. Hebu tuende katika kitabu cha Ephesians chapter number 2 and verse number 2. Ephesians chapter number 2 and verse number 2. Tuende pale katika Agano Jipya. Pia ni kuonyesha kitu hapo. Tunapoendelea polepole tu utaenda ukishika. Nataka leo nikufundishe ili upigane na hiyo roho ambao unakuta kwamba inakufuata. Ephesians chapter number 2 and verse number 2. Ephesians ni Waefeso chapter number 2 verse number 2. Inasema hivi: ambazo mlisiendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika mwana wa kuasi. Narudia hiyo neno, ambazo mlisiendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata ufalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hivyo ni kusemaje, my brother and my sister, ya kwamba zile roho ambazo tulikuwa tunaziendea zamani hata hivi leo zinafanya kazi kwa wana gani? Wazi. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hata hivi leo hiyo roho ya zamani ile bado inatenda kazi. Ile roho ambayo ilifuata baba yako ama ile roho ambayo waliofuata. Unajua kama zamani nyakati zile watu waliweza kuabudu miungu, na unakuta ya kwamba hata hivi leo katika jamii ambao waliabudu miungu bado unakuta kwamba wanafuata miungu, bado wanafuatana na hiyo miungu, bado wanaenda kwa Mungu, kwa Mungu wa kigeni. Yaani unakuta kwamba wakitaka kujua kwa nini mambo yao iendi sawa, inabidi watafute mganga. Na ukijaribu kwa kuketi na ujiite kwa mkutano, unakuta kwamba hata babu yako alikuwa anaenda kwa mganga, hata baba yako alikuwa anaenda kwa mganga. Sasa unakuta kwamba hiyo roho inafuata. Nimehudumu katika Mombasa muda mrefu sana. Nimehudumu Mombasa miaka 7. Na katika ile kuhudumu nimekutana na watu. Siku moja nimepatana na jamii ambaye wako kanisani na wameokoka, wako maximum hii ya kufanya miujiza hii. Lakini katika hiyo miujiza yote hiyo, anazaa mtoto anafungia kairisi hapa kwa kiuno, alafu akikuja kanisani anaweka hako kairisi amekafunga na daiba. Tulikuwa tunaita daiba. Hapa ninasikianga wanaita pambas. Sasa hizo daiba. Sasa unakuta kwamba amefunga hiyo daiba katika mtoto. Sasa uwezi ukatoa mtoto daiba ama pambas, lakini irizi iko hapo ndani. Siku moja nikiwa ninaomba, Mungu akaniambia ita yule mtoto. Na nikaambia mama kuja na huyo mtoto. Na alipokuja Mungu akaniambia kuna kakitu amefungiwa hapa. Na nilipomwambia mama yake, hebu mfungue mtoto. Akafungua mtoto, kumbe hapa amefunga irisi. Na hapa kwa mkono ameweka irisi. Na wako maximum, kanisa la miujiza, kanisa la kiunabii. Na wako hapo. Na hapo ndipo bado wako na irizi zao. Sasa nilipomuuliza akaniambia, pastor, mimi ninajua hivi irisi inalinda mtoto. Maana hata mama yangu aliniweka irisi na wewe ndio umenitoa hiyo irisi. Na ukweli mimi ndio nilimtoa hiyo irisi. Maana alipokuja Mungu akaniambia kuna irisi yako nayo. Na hiyo irisi imefungiwa katika kiuno na nikamtoa. Na sasa naye unakuta kwamba naye mtoto amezaa na anafunga mtoto irisi ile ile. Nikamuuliza ulitoa wapi? Kaniambia ni mama yake, ni mama alinipea. Mwingine amekuja anafanya kazi ya kuuza samaki. Na pale kwa samaki anaweka irisi chini ya ile gunia. Chini ya ile gunia. Kuna kule Mombasa kuna kitu kanatengenezwa ka box. Sasa pale kale ka box unakuta samaki zinawekwa hapo. So chini yake unakuta kuna gunia, alafu kuna kuwa juu yake kunawekwa karatasi sasa. Sasa ile karatasi, sasa gunia iko chini. Sasa pale chini ameweka irisi. Na pale kwa kitanda yake ameweka irisi. Sasa zile irisi aliyempatia ni mama yake mzazi. Alipokuja katika deliverance, Mungu akaniambia kuna irisi iko kwa kitanda na aende. Na kuna irisi Ni anafanya nayo biashara, haendee kabla hujamwombea. Nikamwambia number one, nenda kwako, chukua hizo ilisi ulete. Zilikuwa ilisi mbili. Nikamwambia nenda usilete. Kaniuliza, "Pastor, mimi sina ilisi, hakuna kitu niko nayo." Nikamwambia hapa ni maximum na hapa hatupembelezani. Hapa hakuna kupepo kwa mgongo, kukuita sijui brother, sister. Hapa ni kwa Mungu hapa. Kwa hivyo nenda vile amesema, uchukue hizo ilisi ulete, ama utafute kanisa ingine uombewe. Mimi niko hivyo. Sitakupembeleza nikuombee, ni uamuzi wako. Maana shida iko kwako, si kwangu mimi. Mimi nilipokuwa na shida nilitafuta kusaidiwa. Sasa nikamwambia nenda uchukue ama uende utafute kanisa ingine ya kuombewa. Akaenda. Na mimi simpembelezi kwa sababu I'm not after sadaka. Mimi si hudumu kwa sababu ya sadaka. Utoe usitoe, mimi bado niko sawa. Si nimelipa gharama za hii nikikuja live. So utoe usitoe, hiyo it is upon you. Mimi nimefanya yangu. It is a calling to preach. So I'm not preaching because of money. I'm not preaching because of offering. I'm preaching because I'm ordained to be preached. Amen. So nikamwambia wewe enda utafute kanisa ingine uombewe. Akafika kwa nyumba. Akakaa kama 30 minutes akarudi. Aliporudi, nilipomwona tu hivi, nikasimamisha mahubiri, nikamwambia hebu nipe zile vitu zangu nilikutuma. Alikuwa amezifunga kwa leso, akafungua na akanipatia. Nikamuuliza umefanyaje ukaleta na ulisema una? Kaniambia unajua uliniambia na mimi nimefika kwa nyumba hata sijui nimerudi kwa nini, hata sikuwa nirudi, lakini nimekuta tu nimerudi. Sasa hapo nilipomfungua ndiye akajua kumbe hii ni madhabahu. Sasa kuna watu ambao wako na madhabahu hiyo. Mwingine amekuja ni mwanaume, amekuja kwa sababu ya ndoa yake imekuwa na shida. Sasa mwanamke ametoroka, sasa imebidi akuje nimwombee ili mke wake arudi. Na alipokuja Mungu akaniambia, unaona kwa mfuko wake, unajua kuna hatari kubwa kama kanisa la kiunabii. Kanisa la kiunabii si mahali unaenda unajificha, ati ujifiche. Hiyo utajificha siku moja, ya pili, ya tatu utawekwa hewani. Utakuwa open. Alipokuja nikamwangalia katika ulimwengu wa kiroho. Mimi ukikuja ukikaa na mimi one on one nakufuatanga kwenu. Nafuata kwanza na kuanzia wewe. Naenda mpaka kwenu nyumbani. Naenda mpaka kwa bedroom yako. Mpaka wapi? Naingia hata kwa choo yako utaingia hapo. That's me. Sasa alipokuja nikasikia Mungu ananiambia hebu mwambie hiyo wallet yenye ako nayo akupe. Nikamwambia sitaki pesa lakini nipe hiyo wallet. Akaniambia pastor hakuna, mimi sina wallet. Nikamwambia nipatie wallet, si umekuja nikusaidie, nipe hiyo wallet uko nayo. Ama utoe kenye kiko kwa hiyo wallet unipatie, na sitaki pesa iko ndani. Aliposikia hivyo akachukua ile ilisi alikuwa ameweka kwa ile wallet. Akatoa akanipatia. Na hiyo ilisi ilikuwa kazi yake ni kufanya biashara. Kwanza nakumbuka alikuwa anauza cabbage, lakini anafanya na ilisi. Nimekutana na watu katika one on one. Nimekutana na watu katika deliverance. Nilikwambia nilianza huduma 2010, 2011 mpaka leo hiyo miaka nimehubiri si kidogo. Sijaanza huduma leo, ukiniona hapa. Nimeanza nikiwa kijana. Nimeanza kuhubiri nikiwa kijana. Nimeoa nikiwa ninahubiri injili hii. Kwanza nimeoa nikifanya miujiza. Not only preaching, but nikifanya miujiza. Hata mke wangu ndio anikubali, nafikiria nilimtabiria ndiye akanikubali, akajua kumbe si mtu wa kawaida. Nilimtabiria. Ndio maana haizoea huduma wangu kwa sababu alijua, alikuta nikiwa na nikamtabiria nikiwa hata sijamuoa. Bwana asifiwe sana. Sasa alipotoa ile ilisi nikakuta kumbe babu yake alikuwa ndiye alimpatia hiyo ilisi. Kwa hivyo maroho yanafuata watu. Na ndio maana nasema ya kwamba wale watu walifuata maroho, na yale maroho waliofuata ni maroho yalikuwa yanatawala watu. Sasa mpaka leo maandiko yanasema kwamba mpaka hata leo hiyo maroho inafuata watu. Na ndio maana maandiko yanasema hapo, wacha nirudie ili uelewe vizuri. Pale Ephesians chapter number 2 verse 2, ambazo ziliendelea mlisiendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika mwana wa wazi. Kwa hivyo hii ni roho ambayo ilikuwa pale zamani, lakini unakuta kwamba bado inafuata hao watu, inafanya kazi mpaka hivi leo.
Kwa hivyo nikusema mpendwa hivi ya kwamba ile roho ambayo iliwatesa kwenu bado itakaa ikiwatesa msipoipigana nayo. Nikakusomea pale Numbers chapter number 33 and verse number 55. Usome hapo. Inasema ya kwamba usipofukuza hawa watu katika nchi yenu, basi watakuwa miipa kwenye macho yenu, watakuwa sindano na watakuwa miipa kwenye viuno vyenu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo usipopigana nayo, ambayo uliona mama yako akipitia, ambayo uliona baba yako akipitia, ambayo uliona mandugu zako wanapitia, ambayo uliona madada zako wanapitia, mpendwa, utapitia hiyo. Uamini usiamini, utapitia. Nimekuambia mimi nimesaliwa nikapata tumefinyiliwa na madhabahu, nikakuta tunapika chang'aa. Mimi sikuona baba yangu akileta chakula, ati analeta chakula ati sisi tukule, sikuona hiyo mimi. Lakini tulikuwa tumefinyiliwa na madhabahu. Kumbe hata yeye mwenyewe baba yangu, nakwambia ili ushikanishe, baba yangu hata baba yake mwenyewe hakuwa anawaletea chakula. Mama yake baba yangu ameishi Kericho miaka karibu yote. Mimi nimezaliwa kama sijui nyanya yangu. Nimezaliwa kama simjui, maana mimi sikuwa nimemuona. Na sikuwa hata ninamjua anakaa sura gani juu hata wakati hakukuwa na simu za kupiga picha, hakukuwa na kamera, zilikuwa ni vitu zingine hapo. Kamera zinakaa black. Sasa hakukuwa na picha naweza ona ni nyanya. Sasa mimi nilikuwa nasikia nyanya anakuanga Kericho. So aliishi kuchuna majani chai ili asaidie watoto wake. Sasa babu hakushughulika, hakujua mambo ya chakula. Sasa baba naye anakuta naye tunazaliwa naye ashughuliki tunakula nini na ako kazi. Si eti alikuwa ana kazi. Babu yangu alikuwa anafanya kazi ya kufanya nini? Ya kupasua mbao. Sijui kama kuna mtu leo atanisikia na afunguliwe. Babu yangu alikuwa anafanya kazi ya kupasua mbao. Na msumeno ile ilikuwa inavurutwa hivi, inapelekwa hivi. Sijui kama uliona hiyo msumeno, sijui kama bado iko. Siku hizi nafikiria bawa show ilikuja kabadilisha. Sio msumeno ilikuwa inapelekwa hivi. Yeah? Yaani mzee mmoja ako juu na mwingine ako chini. Sasa babu alikuwa anafanya hiyo kazi. Na baada ya hiyo naye baba yangu akaingia kwa hiyo. Sasa naye nilikuwa naendanga kule, baba alikuja akahamia mahali kulikuwa kunaitwa Sambret. Sasa mimi nilikuwa naendanga hapo. Sasa na mimi, sasa unakuta na mimi saa ya lunch, naye baba ananiambia kwa chini na mimi yeye anakuwa juu. Sasa tunafanya hiyo kazi, anavuruta juu navuruta chini. Hiyo kupasua hizo mbao. Hiyo kupasua hiyo mbao, najua kupasua mbao na hiyo show. Hiyo msumeno hiyo. Unanielewa lakini? Maana hata mimi hiyo roho ilinifuata ya kutoka kwa babu, ikaingia kwa baba na mimi ikaingia kwangu. Sasa siwezi taka kijana yangu aingie kwa hiyo roho. Hiyo siwezi taka. Maana ni si roho mzuri. Hiyo ni roho ya utumwa. Yaani wewe uko hapo kupasulia watu. Yeah. Yaani una imagine sasa hiyo kwanza ukiwa chini. Sasa ile vumbi yote inaingia kwa macho. Siwezi taka kijana yangu afanye hiyo kazi. Siwezi. Hiyo ninapanga nikiambia Mungu usikubali kile kilichonitesa kitese mtoto wangu. Hiyo ninakataanga. Na ndio maana mtu akigusa mtoto wangu nasikia ningempata vizuri hivi, angejua ajui. Maana najua kule nimetoka. Roho inafuata watu. Imenifuata hiyo roho. Unasikia ninaenda kupasua mbao na mimi sasa hiyo niko shule. Lakini nafanya kazi ya kupasua mbao na hiyo roho ndio baba ako naye. Sasa babu akafika mahali akaacha kufanya hiyo kazi ya kupasua mbao. Sasa babu akaingia kulima. Babu amekufa akiwa mkulima. Are you getting what I'm saying? Sasa baba naye akafanya hiyo kazi ya kupasua mbao, ya kupasua mbao. Sasa hii tunaongea na wewe, baba yangu anafanya kazi ya ukulima. Sasa nikikwambia roho inafuata watu, nisikilize. Na uache kiburi usikie kenye nakwambia, usaidike wewe. Ningepata mtu ananiambia hiyo mambo ambayo ninakwambia siku ya leo, maisha yangu ingekuwa vile ilivyo leo. Nikwambia ukweli. Sikupata mimi mtu ananiambia. Hii habari nakupatia leo sikuipata mimi. Wahubiri niliopata ni wale wananiambia the father of the son, the what hizo. Sikupata wa kunielezea habari vile mambo inafuata watu. Sasa Wakati ambapo hii roho inafuata watu, maana sasa kwamba ile roho ilikuwa inafanya kazi ile ambao mlioifuata, basi hiyo roho mpaka sasa inatenda kazi. Kwa hivyo mpendwa, ni kusema kama utapigana na hiyo roho ambayo ilikuwa inafanya kazi kwenu, watu walikufa na kansa, watu walikufa na HIV, watu walikufa na pressure, watu walikufa na ajali, watu walikufa na kuuliwa, watu walikufa na kila aina yote ya mapepo ya giza. Basi usipopigana nayo hiyo roho itakuja kukamate, na ikikuruka itakamata mtoto wako, na ikikuruka itakamata mchukuu wako. Bwana asifiwe sana. Hii ninaohubiri leo, nimehubiri runinga si moja, nimehubiri runinga si moja, na hakuna mtu kwetu aliyehubiri injili na ubiri leo, na hakuna mtu kwetu amewahi kanyanga kwa studio akasikia studio na testing aje. Siku ya kwanza mimi kwenda kwa studio kwenye runinga, siku ya kwanza kabisa mimi nilienda kwa station inaitwa Nis TV. Hiyo ndio station yangu ya kwanza kuingia live. Sasa nilipofika nilikuwa nimehusiwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Petris. Namkumbuka vizuri sana. Na nilipoingia kwa studio number 1, sikuwa najua mtu anakaa aje. So sikuwa najua ile kwa dress, sikuwa naelewa. So nilipofika mimi akaniambia kaa hapa, nikakaa. Kulikuwa na hapo kwa room tu, kiti iko hapo, tukakaa hapo. Mashini haziko hapo kwa studio hapo, mashini haziko. Hata ukiangalia hapa hakuna mashini hapa, lakini iko kwa studio upande ule mwingine. So nilipokuwa katika hiyo nimekaa sasa, nimepatiwa microphone. Nilipewa ile microphone ya kuweka hapa, wacha hii yenye niko naye. Sasa hiyo nilikuwa ni ile ya kushika. Ile ya kushika. Sasa wakati huo sasa nilikuwa nikihubiri, mi nataka kufanya nini? Nataka nisikie nikihubiri. Imagine sikuwa nasikia. Kumbe zile mahali vyombo zimewekwa siwezi sikia. Siwezi sikia. Saa hii hapa huwezi sikia vyombo zikiongea hapa. Lakini wewe ambao unanisikiliza unasikia hiyo sauti, lakini mimi siwezi nikaisikia. Sasa mimi ninaongojea nisikie. Sasa narudia. Sasa akaniambia wewe ongea, iko sawa. Hapo ndio sasa nilicho, oh, kumbe ni hivi inakuanga. Sasa nikakuja nikaenda kwa radio. Radio yangu ya kwanza nimehubiri radio ilikuwa inaitwa Glory FM. Hiyo ndio radio yangu ya kwanza. Nikahubiri. Sasa ninapokuja kwenda Osotwa radio, nilikuwa ninajua mtu anakaanga aje kwa radio. Nilikuwa najua radio inakaa aje. Sasa sikuwa na hard time. Sikuwa na kazi ngumu hapo. Juu najua mtu anakaa aje, najua mtu anaongea aje, najua hizo headphone mtu anaweka aje. So sikuwa na stress kwa sababu tayari ni saa kuwa studio ingine, sasa nimeingia ingine. Sasa nilipotoka Nis TV, nilipoenda kuhubiri katika Fire TV, nilikuwa najua jinsi ya mtu anakaa kwenye studio kwa sababu tayari ni saa uhubiri kwa TV hiyo ingine. Sasa ninapohubiri kwenye station za leo ambazo niko live leo, ama yani unakuta kwamba hizo station ninazohubiri tayari niko na ujumbe na ninajua jinsi ya kukaa. Na ndio mke wangu ndiye ajue kukaa kwenye studio. Alihubiri station ya kwanza, alihubiri kwenye Maximum Radio, Maximum Grace Radio. Hiyo ndio alihubiri ya kwanza. Sasa mara ya pili akahubiri Maximum Grace TV. Hiyo ndio ya pili alipohubiri. Anapokuja kuhubiri On Fire TV tayari anajua vile anakaa. Tayari anaelewa studio ni kusema nini. Sasa leo hata nikimwambia ingia kwa studio anajua anafaa kaa aje, anafaa ongelesha watu aje, anafaa angalie nini, anafaa yani anaelewa. So si mgeni. So nataka kukuambia ya kwamba ile roho sasa imemfuata, maana ninahubiri na ile roho ya kuhubiri sasa imemfuata. Leo hii anafanya miujiza ile ninayoifanya. Kwa sababu roho inamfuata. Na ndio unakuta unaweza ukakaa na mume wako ukakuta kuna roho imeanza kufanana. Naangalia unaona eh? Kuna roho inaingiana. Yaani kuna roho imekufuata tu. Wewe hujaiona kuna mtu unakuta asalimiangangi watu, alafu unakuta naye mke wake asalimiangi watu. Hujaiona kitu kama hiyo? Ni roho. Unakuta kwamba kuna mwingine mke wake anasalimianga watu na yeye bwana yake anasalimianga watu because it's a spirit inafuatanga. Kuna watu wengine unakuta kwamba wanachukianga watu. Ukiangalia sasa unakuta mume wake anachukia watu, mke wake anachukia watu, mama yake alikuwa anachukia watu. Sasa ni roho.
Are you getting me, people of God? Hebu tuende katika kitabu cha Genesis chapter number 12 verse number 10. Na kama ungekuwa unaandika chini vile ninakufundisha, aki ungekuwa uko mbali. Sasa shida yako wewe unajifanyanga unashikanisha kila kitu, uandiki, alafu nikitoka hapa na wewe umesahau kenye nilikuwa naongelea. Sasa ndio maana ikusaidii. Hebu inasema hivi Genesis chapter number 12 verse number 10. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Huyo ni Abrahamu, baba wa imani. Nchi ikakumbwa na njaa, kama vile leo tunalia Kenya, njaa, maisha imekuwa ngumu. Leo najua kila mtu analia Kenya, maisha imekuwa ngumu, maisha X kama vile ilikuwa. Sasa siku hizi kila mtu analia njaa, kila mtu analia mapito ya Kenya. Sasa naye nchi hii ambaye naye Abrahamu alikuwa anakaa, hiyo nchi ilikuwa mbaya mpaka Abrahamu akaamua akatoka nchi hiyo akaenda Misri. Akaenda Misri. Na anapoenda Misri unakuta ya kwamba amekimbia njaa na akakaa huko kwa muda mrefu. Ule muda ambao aliyekaa, basi ile njaa ikaisha. Maana nikisema kwamba naye Abrahamu kukawa na njaa katika nchi ile, na ile nchi alipokaa basi akaondoka akakimbia Misri. Bwana asifiwe sana. Basi tukienda katika Genesis chapter number 26 verse number 1, uone kijana yake pia hiyo njaa ikimfuata, hiyo njaa vile inamfuata. Hiyo hiyo tu roho. 26 verse number 1. Maandiko yanasema hivi: ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Isaka. Sasa Isaka amefuatwa na ile njaa ya baba yake Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Amefuatwa na ile njaa ya baba yake Ibrahimu. Maandiko yanasema ya kwamba naye njaa ilipomkumba nchi ile, basi ikabidi aondoke Misri, ambao mahali njaa ilimkumba, basi akakimbilia pale Agari. Kwa sababu ya nini? Maandiko yanasema kwamba akakimbia katika nchi ile ambaye Abimeleki alikuwa, na hapo ndipo maandiko yanasema ya kwamba pale kulikuwa kunaitwa Gerari. Hapo ndipo Isaka anakimbia. So ile njaa ambayo ilifuata baba yake, maana nasema kwamba njaa ile ikawa mbaya kuliko ile ya baba yake Ibrahimu. Kwa hivyo ni kusema mpendo ya kwamba usipopigana na ile roho ambayo ilipiga baba yako, ambayo ilipiga mama yako, ambayo ilipiga nyanya yako, ambayo ilipiga babu yako, ambayo ilipiga baba ya babu yako, ambayo ilipiga mama ya nyanya yako, sasa unakuta kwamba ile roho itakupiga zaidi ya vile ambapo ilipowapiga. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko yanasema kwamba njaa ile ikawa mbaya kuliko ile ya Ibrahimu. Kwa hivyo usipopigana na ile maroho ambao ni ya utasa kwenu, ambao ni ya ulevi kwenu, ambaye ni ya kukataliwa kwenu, ambaye ni ya njaa kwenu, ambaye ni ya umaskini kwenu, ambaye ni ya kufinyiliwa kwenu, ambaye ni ya kukataa Mungu kwenu, ambaye ni ya kudharau wahubiri kwenu, ambaye ni ya kuchukia watu kwenu, ambaye ni ya kuona kwenu, ambaye ni ya kujinyonga kwenu, mpendwa, hiyo roho itawafuata. Hiyo roho ya madeni ambaye kwenu iliwafinyilia, na usipopigana hiyo itakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya baba yako, kuliko ile ya mama yako, kuliko ile ya nyanya yako, kuliko ile ya ndugu yako, kuliko ile ya baba yako. Ile roho iliyopinga kuolewa kwenu, iliyopinga kuoa kwenu itawafuata. Hebu angalia, hebu angalia mpendwa, mimi nimeoa Kikuyu, unanisikia? Dada yangu last born ameolewa na Kikuyu. Ni nini? Na mimi ndio nilioa kwanza, si yeye aliolewa kwanza. Kwa hivyo roho, mimi ndio first born, nilifungua mlango wa kuoa Kikuyu. Bwana asifiwe sana. Na hapo hapo nimefungua mlango, sijui ninakuta dada yangu naye mlango ile imemfuata. Roho inafuata watu. Your first born kila anafanya kama ni mserati, msipoangalia amefungua mlango itawafuata. Hebu nikwambie, angalia dada yako mkubwa aliolewa aje. Jiite kama mkutano. Dada yako mkubwa aliolewa aje? Kama alifanya harusi, lazima ufanye harusi. Mke wangu dada yake mkubwa kwake ni harusi alifanya. Hakukimbia kwa misituni aolewa hapo, alifanya harusi.
Na alipofanya harusi sasa, na yeye hakujua, lakini alikuwa naamini mimi nitaongojea Mungu hapa mpaka nifanye harusi, maana dada yangu alifanya. Kwa hivyo alikuja na yeye anapokutana na mimi namwambia hata mimi nataka harusi, lakini mimi kwetu hakuna mtu alikuwa amefanya harusi. Baada ya mimi kufanya harusi ndio kaseni yangu amefanya harusi. So nimefungua mlango wa kufanya harusi kwetu ambapo haukuwa. Kwa hivyo unaweza ukafungua mlango haikuwa na ikaingia. Tamani sana kufanya harusi, utafungua mlango wa harusi kwenu kwa watoto wako. Sasa hii mtoto wangu hawezi tu olewa tu ovyo ovyo hivyo, ati anapatana mtu Githurai 45 anaingia Githurai 44, lazima afanye harusi unless yule muasi. Bwana asifiwe sana. Lakini kama atafuata roho yangu ama afuate roho ya mama yake, ni roho ya kufanya harusi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo roho ndio unakuta kwamba kuna watu wako na magari, unakuta hata watoto wao wako na magari, na kuna watu ambao walikufa maskini, unakuta hata watoto wao wanakufa wakiwa maskini. So ni vizuri mpendo, ujiite kama mkutano, uangalie ni roho aina gani ambayo inafuatana na kwenu, roho gani ambayo inapingana na kwenu. Unakuta ya kwamba watu kwenu walifuatwa na kukufa premature death. Usipopigana na hiyo, mpendo, ngoje ile miaka waliokufa, utakufa hiyo miaka. Na ukitaka kuprove, angalia mama yako ama baba yako ama babu yako ama nyanya yako alikufa akiwa na miaka mingapi. Ukisatoka hapo, jiite kama mkutano, angalia ukiwa na miaka mingapi. Basi ongojea ile miaka na uangalie, labda ukufe mbele yake tatu ama nyuma yake tatu, between 1 to 3, ama urudi nyuma 1 to 3. Angalia wewe kama uliolewa ama kama ulipata mtoto wako wa kwanza, iwe ni kwenu iwe ni kuolewa. Angalia ile miaka uliyepata mtoto wa kwanza, miaka yako. Basi rudi sasa, angalia kama wewe ni mwanamke, msichana wako aitapate mtoto katika mwaka wa kwanza, moja, mbili, tatu, nyuma yako ama mbele yako tatu, haipitangi hapo, haipitangi hapo. Nimefanya experience na nimeangalia katika ulimwengu wa kiroho, nimeona hata wale watu nimekutana na wao, haipitangi hapo. Na ukitaka kuprove, basi jiite kama mkutano, enda ulize mama yako mtoto wake wa kwanza alizaa akiwa na miaka ngapi. Naona kuna watu ambao mnanifuata kutoka, nimeona kuna watu ambao mnanifuata from where? South Africa. Kuna wale mnaona, ninaona kutoka Uganda, America. God bless you so much. Mungu awabariki sana. Kuna wale wa Kenya, kuna nchi ambao ninaona mnafuata. God bless you. Kwanza sijaiona watu wa Uganda wakinifuata. This is my first time. God bless you so much from Uganda. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta ya kwamba roho inafuata watu hivyo, mpendwa. Unajua hii maandiko tuliandikiwa sisi na tuliandikiwa itusaidie sisi. Bwana asifiwe sana. Amen. Na katika maroho yanapofuata watu ni vizuri uangalie kwenu wanamaliza aje. Kuna watu ambao wanamaliza vibaya, wanaanza vizuri lakini wanamaliza vibaya. For example, anaolewa akiwa mdogo lakini akiwa mkubwa anaachwa. Kuna mwingine anaanza vizuri na mali lakini anakufa akiwa maskini. Kuna mwingine anaanza vizuri lakini akiendelea anaenda anamaliza vibaya, kwa sababu ya kwamba ni maroho. So maroho yanafuata watu. Ni vizuri ujiite kama mkutano, uangalie roho ya kwenu inayokufuata ni gani. Angalia kwenu ni nini kinachowaua. Angalia kwenu watu wanaenda maisha yao inamaliza aje. Hiyo ni muhimu sana. Maandiko yanasema ya kwamba nao wale watu wakaambiwa ya kwamba basi enda muulize wale ambao ni wazazi wenu mlisaliwa aje. Sasa ni lazima uangalie, wacha kusema mimi sitaki kujua, taka kujua ulisaliwa aje. Ulisaliwa aje? Kama ulisaliwa na mpango wa kando, usipoangalia utasana mpango wa kando. Bwana asifiwe sana. Mpendo, angalia wale wanaume ambaye walizalisha wasichana na hawakuwaoa. Angalia vizuri, fanya utafiti wako na utakuja kuangalia na uniambie ukweli. Kama walizalisha watoto na hawakuoa wale wanadada, mwisho wake watoto wao watasalishwa na wanaume na hawataolewa na hao wanaume. Ama wale wanaume wao wenyewe Wataoa na wale wake zao watasalishwa nje. Na kama si hivyo, watakapooa basi watakaa vizuri, lakini miaka itakapofika itabidi waoe mwanamke, na huyo mwanamke atawasumbua because kuna mbegu waliyopanda. Kwa hivyo kuna roho, na hii roho ndio inafuata. Na kuambia hivi ya kwamba mtu anaitwa Daudi. Daudi anaona mke wa Uria na anamtamani na analala naye, anapata mtoto Solomoni. Anapopata Solomoni, Solomoni naye ndio huyo anakuja anakuwa mfalme. Anapokuwa mfalme anakuja anakaakaa, anaoa wanawake 700 na masuria 300. You can imagine mwanaume anakaa na wanawake 1000. Unafikiria huyo mwanaume alikuwa aje? Sasa hapo alikuwa anacheza, anasema yeye ni ndume. Na si ndume, ni kukaliwa na roho. Roho imemkalia. Maandiko yanasema njaa hii njaa ilikuwa kali kuliko ile ya Abraham. Njaa ya Isaka ilikuwa mbaya kuliko ya Ibrahim. Kwa hivyo na wewe usipopigana na hiyo roho ambayo inakufinyilia, ambayo inafinyilia watoto wako, basi mpendwa, elewa ya kwamba itawafinyilia zaidi yako wewe. Nimekuambia nilifuata, nilijikuta mimi ni, unajua sikutaka by the way kupiga mawe Kwale. Sikutaka. Lakini maisha ilinipeleka mpaka nikajikuta hapo. Bwana asifiwe sana. Roho inafuata watu. Siku moja nikakaa hivi nikasema sitawahi piga mawe kokoto tena Kwale, na nikaapa. Ni kama vile niliapa kulima shamba. Mimi siwezi enda, hata iwe giza, hata iwe mchana, hata iwe mshamba, siwezi enda kulima kibarua. Siwezi enda. Niliapa. Siku moja nimeenda kulima, nikapimiwa, yani nilipimiwa, nikahesabiwa miguu. Wakati huo kulikuwa kuna pimwa na miguu. Wacha siku hizi kuna pimwa na simu. Nilihesabiwa, niliangalia, nikaangalia. Sasa hiyo tulikuwa tumeenda na mama yangu. Na unajua ni mama ananipeleka. Sasa nikaangalia, nikaangalia, nikaona vile, nikasema kuanzia leo sitawahi kanyaga kwa shamba. Na mimi kutoka 20, ilikuwa 20, 20, 20, 2008 sijai kanyaga kwa shamba. Nasemanga nilime shamba langu, lakini sio shamba la kibarua. Niliapa. Yaani kuna roho lazima upigane nayo. Kuna lazima upigane nayo. Angalia wale watu ambao mama yao ndiye alikuwa anawatafutia chakula. Hata unakuta hata watoto wao wanatafutiwa chakula na mke wake. Roho. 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 Kuna vitu sitakangi mke wangu anunue. Kuna vitu sitakangi mke wangu afanye, kwa sababu najua ni roho ile ambao mama yangu alikuwa naye. So napigana naye isije kamkamata. Napigana naye isikamata watoto wetu. Mimi naangalianga hivi, naangalia naona hii roho imeanza kuingia hapa. Nasema oh, hii roho imefuata. Sasa naikatanishia hapo. Lakini kuna watu ambao hawako sensitive in the spiritual realm, hawataki kujua. Hawataki kujua. Mimi mama yangu ndiye alikuwa anatafuta pesa na nilipia shule. Baba yangu alikuwa kazi lakini halipi. Sasa nilikuja nikaangalia, nikaangalia. Sasa ninapigananga na hiyo, mke wangu asilipie mtoto wangu shule. Kwa sababu mimi ni mama alikuwa analipa. Kwa hivyo nataka kupigana na hiyo roho. Ndio hii roho isikamata watoto wangu. Watoto nao waanze kwenda kukamatiwa na hiyo roho. Lazima upigane nao mpendo. Angalia roho gani ambayo iko kwenu. Kuna watu ambao wanakufa premature death. Wengine wanakufiwa na watoto wao wazaliwa wa kwanza. Wengine watoto wao wanakataa kusoma. Hiyo ni roho. Ukiona kwamba watoto wanakataa masomo, si kwamba wanakataa, hakuna mtoto hataki masomo, anakuanga ni roho inamkalia. Kuna siku moja Maesani alichelewa kwenda shule. Na unajua anachelewa sasa ako na miaka 3 na nusu. Si eti alikuwa ati amepita sana. Mimi nimeenda shule nikiwa na miaka 5. Sasa yeye ni miaka 3 na nusu. Sasa ameona wenzake wanaenda shule. Akaita mama yake akamuuliza. Na unajua ni mtoto wa miaka 3 wewe na nusu nakwambia. Na anauliza mama yake, kwani nyinyi kweli mtanipeleka shule? Unaweza niambia hiyo kitu inauma aje? Sasa mimi nikajiita kama mkono, nikaona hai. Oh, ile roho ilinichelewesha shule ndio inataka kuchelewesha mtoto. Kijana mmoja alikuwa rafiki yangu, ni fundi mwenzangu tu. Akaniambia, "Pastor, sitegemeangi sadaka." Ndio mimi nakwambia mimi sitegemeangi sadaka. Mimi nimeitwa kuhubiri. Sadaka ukitoa ni hali yako na wewe na Mungu wako. Hata mimi natoanga. Natoa kwa bishop wangu hata mimi. Maana najua muhimu wa sadaka. So hiyo ni yako.
Kiamua wewe. Sasa nakwambia hivi. Sasa nilipoangalia huyo kijana akaniambia, fundi rafiki yangu tu. Akaniambia, "Pastor, niko na bag na ile bag niko naye mtoto wangu alikuwa amesoma naye, lakini nilimnunulia ingine na wewe mtoto wako ataenda shule, si uchukue hiyo bag alafu umpe aende nayo shule, aanze nayo shule." Nikamwambia ni sawa. Juu sikutaka kumwambia, unajua kuna mambo mengine uongeangi, unatumia hekima. Sikutaka kumwambia sitaki. Nikamwambia sawa, nitakujia hiyo bag. Ama nitatuma mama akujie. Nikakuja nikaambia my wife. Nikamwambia, "Pastor, unajua fulani aliniambia atataka kunipatia bag. Na mimi nikiangalia nikiwa shule sikununuliwa bag, nilikuja kununuliwa bag form 1. Maana hapo ni lazima ununue. Hapo ndio mimi nimekuja kukua na bag. Hapa kwingine nilikuwa nakaanga na karatasi ile ilikuwa ya black, nakumbuka. Zile bag zile nilikuwa naenda nayo shule. Nikakuja nikasonewa na kagunia kingine. Sasa kagunia naye ndio nilikuwa naenda na maisha ingine ni mbaya. Madhabahu ni kitu mbaya, mpendwa. Sasa mimi nilikuwa naenda na kagunia. Kagunia kalikaa akakuseeka haraka. Na kagunia nakumbuka kuna jamaa mwingine alikuwa fundi. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Mwembe. Alikuwa anaitwa Mwembe huyu jamaa nakumbuka. Sasa hapo ndio nilisonewa hiyo kagunia. Sasa nilikuwa naenda nayo kwa shule. Sasa mimi nikakumbuka hiyo kitu. Sasa naye mtoto wangu jamani, na ndio first born. Alafu sasa na tena apewe tena bag. Hapana. Nikakuja nikamwambia my wife, hii iwezekani. Hiyo bag siwezi ichukua. Lazima nitanunua bag mpya ndio mtoto wangu aende shule. Sasa nikakaa, Mungu akafanya njia. Nikaitwa kujenga kanisa ingine SDA, nikaenda hapo kujenga. Nikajenga wiki mzima. Nikapata pesa hapo, nikanunua bag, nikahakikisha nimenunua uniform pia. Yaani sikutaka aende shule vile mimi nilienda. Ni nini hiyo nilikuwa nafanya? Kupigana na ile roho ili isifuate mtoto. Kwa hivyo na wewe ni lazima uangalie, upigane na roho isifuate mtoto. Ukiona kuna roho inaanza kufuata mtoto, basi pigana na hiyo ili isimfuate. Ukiona yule mtu ambaye anakuwa hataki kujua, huyo mtu Mungu amsaidie. Sasa nikapigana na hiyo, nikapigana na hiyo, nikapigana na hiyo, nikapigana na hiyo. Mtoto wangu hakuenda na bagi ya mtu. Hakuenda na bagi ya mtu. Hakuenda. Na ninaangaliaga, nikiona nguo kake kameanza kuraruka mahali hivi, najua oh, hii ni roho. Unajua ile roho sasa ilinifuata. Sasa niliangalia. Sasa nikiona imeanza kuraruka najua oh, mimi nilikuwa naenda na uniform imeraruka. Kwa hivyo napigana na hiyo asiende na yenye imeraruka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na wewe lazima upigane na hiyo. Angalia. Hata zile mavazi ulikuwa unanunuliwa. Basi mimi nilikuwa nanunuliwa kinyanza bwana. Hii, nilikuwa nanunuliwa kinyanza ya 10 bob. Ikijaribu sana 15. Alafu sasa hiyo tunaenda miguu mpaka mahali kunaitwa Keroka. Sasa hapo tulikuwa tunaenda tunanunua hizo vinyanza. Sasa ni kinyanza bwana, ukikaa chini inakaa kama skati. Unajua inabidi urudishe hivi angalau isianguke na huko. Na unajua hiyo ni kinyanza mwanaume umevaa. Lakini hakuna otherwise, hiyo ndio njia na hiyo ndio utafaa kama hutaki ukae uji. Sasa nilikuwa inabidi nivae. Sasa na wale mafundi sijui nani kama walikuwa hawajui kupunguza. Sasa siwezi peleka wanipunguzie. Sasa inabidi nakaa kama ni kaskati, si kaskati. Yaani life madhabahu ni mbaya sana. Mimi nachukia madhabahu na roho yangu yote. Madhabahu ya ukoo naichukia na roho yangu yote. Sasa nina make sure my son asikae na kinyanza kama hiyo. Hata naye sijui kwa nini hapendi kinyanza. Hapendangi. So napigana na hiyo. Najua ninakwambia aje. Yaani ujaribu kuangalia na hakuna roho ya kuassume mpendo. Ukiona kuna kitu ulikuwa nayo alafu kimeanza kuingia mtoto. Na ukiona hii kitu si mzuri, pigana na hiyo kwa haraka. Unaelewa? Hebu tuende pale Genesis chapter number 42 verse number 5. Genesis 42 verse number 5. Kuna mtu umesaidika? Kama hujasaidika hiyo neno haikuwa yako, usiwali. Lakini kama umesaidika hiyo neno ilikuwa ni yako. Mwanzo ndio Genesis chapter number 42 verse number 5 inasema wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao. Walikuja kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Unajua Israeli ni nani? Israeli ni Jakobo. Jakobo ni mtoto wa nani? Mtoto wa Isaka. Isaka ni mtoto wa nani? Mtoto wa Ibrahimu. Kwa hivyo Israeli Ni Jakobo. Hiyo ni uzao wa Jakobo. Jakobo anapigana na malaika mpaka anabadilishiwa jina anaitwa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii jina inapobadilishwa Jakobo anaitwa Israeli, huyu ni mjukuu wa nani? Ibrahimu. Kwa hivyo hii generation sasa ya ambayo ni Jacob, hii sasa Israeli hii. Sasa maandiko inasema kwamba na njaa ikakuwa kubwa pale Kanaani. Kwa hivyo hawa watu wanahamishwa na njaa. Hawa watu wanahamishwa na njaa. Kuna watu ambao unakuta kwamba kuna roho inawahamisha, inawahamisha kwa ndoa, inawahamisha kazini, inawahamisha kwa kanisa, inawahamisha katika plot, inawahamisha katika biashara, inawahamisha. Hii roho inawahamisha. Sasa unakuta kuna roho ya kuhamisha watu. Sijui kama unaelewa hiyo. Kuna roho inahamisha watu. Mtu hawezi kaa mahali moja atulie. Anahamishwa. Akienda kanisani hasa ama. Akienda kwa soko hasa ama. Akienda kwa biashara fulani hasa ama. Hiyo ni roho ya kuhamishwa. Sasa hii roho inafuata, ilitoka kwa Ibrahim, inaenda hiyo kuhamisha, inahamisha Isaka, inaenda inahamisha sasa Israeli. Yaani hiyo roho ya kuhamisha. Kuna roho mpendo unafaa upigane naye. Kuna roho inakuhamisha watu kimaisha. Unakwama, unajaribu kufanya hii inakwama, unajaribu kufanya hii inakwama, unajaribu hii inakwama, because it's a spirit. Njaa ndio ilikuwa inatesa hao watu wa Mungu. Na wewe angalia kwenu nini inakupepa. Kuna wengine unakuta kwamba wanapepwa, yani kwao lazima kusaliwe kiwete. Usiseme ni kawaida na usiseme ni maumbile ya Mungu. Hakuna maumbile kama hiyo ya Mungu. Ati kwani nyinyi tu ndio kila si ati yes, wewe ulizaa kiwete. Ndugu yako amezaa kiwete. Dada yako amezaa kiwete, ati maumbile. Kwani hao wengine kwa nini hawakuzaa hivyo? Wewe unasema ati ni maumbile. Unajua kuna watu wengine mumekaliwa na roho mpaka mmezoea. Kwenu unakuta kuna mtoto kwenu ni bubu. Na kule kwa dada yako kuna bubu mwingine amezaliwa. Kule mwingine kwa kaseni yako kuna bubu mwingine amezaliwa. Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo yote ni Mungu anafanya? Hakuna. Wacha kuzoea roho zingine. Roho zingine pigana nayo. Na kama ni bubu amezaliwa mahali hapo mmoja, basi huyo jua ni mmoja. Na huyo ni maumbile ya Mungu, sawa? Lakini si eti jirudie, ikijirudia sasa amka. Jua hoa, hapa kuna kitu kinaenda si sawa. Hapa kuna kitu akiendi vizuri, pigana na hiyo sasa. Kwa hivyo mpendwa, ni kusema ya kwamba when the spirit follow people, watu huwa wanazoea. Angalia wale watu ambao unakuta kwao ni wezi. Unakuta kulikuwa na mtu mwizi. Sasa unakuta kuna tokea tu from nowhere kamwizi kingine kameingia. Na ndio unakuta kuna watoto wengine ni wachokozi. Kwa sababu unakuta ukiangalia unakuta watu walikuwa ni hapo, kuna mtu alikuwa mchokozi. Sasa kale katoto kamekuja kameiga hiyo, kamefuata hiyo na hata akajui. Kako very innocent. Kako very innocent. I always say there my son, be you, not be like others. Be you. Maana ni wewe. Hiyo ni nini nampea roho? Akaa akijua mimi ni mimi. I am. I'm not like somebody. I'm E. Me, I'm not like anybody. I'm individual. I'm Apostle Daniel GM and nobody like that. Hakuna mtu anafanya hata huduma ninafanya. Mi naweza tumia mtu mmoja hivi na nifungue kanisa mzima. Deliverance. Mtu mmoja hivi na nifungue kanisa mzima. Enda YouTube utaona. Enda YouTube, enda angalie hapo kwanza tumeweka sana on Maximum Grace TV. Enda hapo. Hapo utaona kile ninakwambia. Naweza tumia mtu mmoja. So I'm individual. Huduma yangu iko hivyo. Bwana asifiwe sana. Roho inafuata watu. Ukiangalia watu wanatapika, wanatapika vitu, watu wanatapika. Mimi nikikuombea unatapika kama umelishwa vitu. Hata nikikuombea maji ukunywe, kama sasa hii tunapoenda kumalizia ibada nitaombea maji. Ukikunywa hiyo maji kama ulilishwa vitu kwa usingizi unatapika. Kama uko na ulcers, magonjwa ya sio tipu. Yaani hiyo magonjwa ambayo imeshindikana na mahospitali utatapika zote. Na hiyo ministry nilitoa kwa Prophet TB Joshua. Roho inafuata. Vile wanatapika all synagogue all over nation. Sasa inatapika hapa kwa sababu the spirit follow people, na imaanishi wao mbali uliko. Maandiko yanasema kwamba yule Amasi alifuatwa na roho.
Na akafuatwa mpaka nchi nyingine. Kwa hivyo roho inaweza kufuata mpaka mahali pengine. Unaweza ukahamia ploti, hiyo roho ikufuate. Unaweza ukahamia kazi fulani, hiyo roho ikufuate. Unaweza ukahamia ndoa fulani na hiyo roho ikufuate. Wote hiyo kuna mtu anaolewa na anatoka kwa hiyo ndoa anaingia ndoa nyingine na ile roho inamfuata na hapa. Ile vile mwanaume wake alikuwa anafanyiwa kwa huyo mwingine. Je, hiyo na hiyo? Ama unakuta yule mwingine aliacha mke wake, yule aliyeacha akafikiria ni mbaya. Sasa yule anaoa tena na yeye anamfanyia hivyo hivyo, ama anamfanyia mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. The spirit for people. Haleluya. Sasa njaa hii inafuata Israeli, na Israeli hii ni nyumba ile ambao ni Yakobo, na hiyo nyumba Yakobo ni ile ile ambao ni mtoto wa Isaka, na huyu Isaka ni yule mtoto wa Ibrahimu. Kwa hivyo unakuta hiyo roho inafuata. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Solomoni alipokuja kuzaliwa, ile roho ya baba yake ilimfuata. Na ile roho iliyopiga baba yake ilitoka kwa mama yake. Ile roho ilitoka kwa mama yake. Kwa hivyo kuna roho inafuata watu, usi assume. Unakuta kwenu watu hawachengi. Wanachengewa wakifa. Basi usipopigana na hiyo, na wewe siku ile utakufa ndio utachengewa. Ndio utachengewa. Kwa sababu ni roho ya kufuata watu. Unakuta kuna watu ambao unakuta hawalipiwi mahali. Yaani umeolewa lakini haulipiwi mahali. Enda basi ujiite kama mkutano angalie. Unakuta kwamba aita mama yako akulipiwa mahali. Na kama alilipiwa mahali, amelipiwa akiwa mzee. Na kwa sababu yeye amelipiwa akiwa mzee, na wewe sasa ukiwa mzee ndio utalipiwa mahali. Ama baba yako ukiwa kijana ama mwanaume na umeshindwa kulipa mahali, sasa jiite kama mkutano. Utakuta baba yako achalipia mama yako. Kule kwetu nimezaliwa, kila mtu ako na kwao amezaliwa, hujatoka mbinguni. Si ni sawa? Kule nimezaliwa, ikiwa mtu ameolewa na achalipiwa mahali, akifa hawezi zikwa kwa hiyo boma mpaka mali itafutwe, hiyo mali ipelekwe kula aliposaliwa, wale watu wa huko waleta chakula. Sasa hata kama amekufa ataonjeswa, hata kama ni supu hapa kwa mdomo atapakwa tu, ashiriki na chakula ile ya kwanza. Ile sima inapikwa ya kwanza, mwanaume akurangi, wazee ndio wanakula. Mzee mwenye huyo ameoa huyo mwanamke hawezi kula hiyo. Sasa akisaenda basi ile inakuja ya pili, sasa ndio sasa watakula wote. Sasa mwanaume anahusishwa hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa na ikiwa basi kwa bahati mbaya yule mwanamke atakufa na amekufa atalipiwa mahali, na hii jamii ikawa haiwezi lipa mahali, yule mwanamke anaenda kuzikwa kwao, hawezi zikwa kwa huyo mwanaume, hata kama kuna watoto wakubwa wataenda. Hiyo ni mahali nimetoka. Kitu ingine, ikiwa yule mwanamke atalipiwa mahali na mtoto wake amekuwa mkubwa na yeye ameolewa, na anapoolewa anakuta mwanaume ako tayari kulipa mahali, yeye atakaliwa na ile roho ya kutolipa mahali. Sasa atalipia yule mwanamke mahali. Atakapomlipia ile mahali, ile mahali haiwezi pelekwa kwao, haiwezi kanyaga kwa hiyo boma kwao, inatoka all the way direct mpaka kwa nyanya yake, ilipe mali kwa mama yake. Na kama si hivyo, ile mali inatoka direct inaenda sokoni. Kama ni ng'ombe zinauziwa sokoni, na huyo mwanaume ambaye ni baba yake hatakula, baba yake hataonja chochote kinauzika, ama hata mama yake mzazi hatauzika, kwa sababu wao hawajafanya hiyo. Kwa hivyo hiyo ni roho, unanielewa? Lakini ikiwa amelipiwa na yeye watoto wake wakilipiwa, analetewa hiyo. Kwa hivyo this is the spirit, mpendwa, usipinge na usiseme mimi sitaki kujua, na kama hutaki kujua basi wewe kaa, lakini mimi ninajua kile ninachokuambia na ninajua ni Mungu amenituma nikuambie. Kwa watu wote katika Kenya 52 million, labda kuna watu milioni 1 mimi nimetumwa kwao, hao wengine wote sijatumwa kwao. Saa zingine naenda naangalianga wale kwa mtandao. Unajua kwa TV sionangi kama saa hii sasa kwa TV hapa siwaoni. Sioni wenye wananitazama. Lakini nikiangalia kwa upande ule wa TikTok naona kuna watu. Hawa ninaweza waona, ndio maana nimesema kuna wale wa Uganda, Kuna wale wa Kenya, kuna wale wa Amerika, kuna wale wa South Africa, nimewaona wao. Nikienda kwa Facebook nakuta ninawaona kwa sababu wao wanaonekana wanatoka wapi. Maana mtu anaandika anasema mimi natoka mahali fulani, lakini on TikTok inaonyesha ni country gani. Sasa kwa TV siwezi ona unless mtu atume ujumbe aniambie ninakuwatch kutoka mahali fulani. Unaelewa sasa? So wakati huu ambao ninatumwa katika hiyo nchi na katika ile nchi zingine kama Amerika huko, kama huko hizo nchi zote kuna watu nimetumwa baadhi yao na kuna watu sijatumwa kwao. Sasa wale nimetumwa kwao ni roho yangu iko kwao. Sasa ndio inawafuata. Sasa watakombolewa huko, watainuliwa huko, watatendewa huko. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, "Man of God, ningekujua kitambo ningefurahia sana, maana singekuwa mahali niko leo." Hata mimi nasemanga ningepatana na nabii kitambo, maisha yangu ingekuwa mahali iko. Mimi hii standard niko si yangu. Nataka kwenda zaidi. Nataka kwenda zaidi. Nitakuwa ninaenda Amerika. Unaona vile mtu anaendanga anaenda soko. Mimi nitakuwa naenda Amerika kama soko. Ile siku najisikia tu kwenda. Kwani Ruto siku hizi akitaka kwenda anaulizanga anataka kwenda? Si anaingianga ndege anaenda. Amekuwa kama mtalii. Kwa sababu sasa ni wakati wake wa kwenda vile anataka. Sasa na mimi kuna wakati itafika, nitakuwa naenda all over, naenda vile nataka. Mimi hata kule Saudi Arabia mimi nitahubiri injili huko. Huko tu injili hawataki, kule wanakaa ni Islamic, nitahubiri huko siku moja. Majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Akinipa uwezo na miaka mingi. Amen. Bwana asifiwe sana. Roho. Kuna watu unakuta kwamba roho inawafuata. Ya watu wanachinyonga, watu wanauana. Na watu ambao unakuta kwamba wanafuatwa na roho. Na hiyo roho ni unakuta kwamba watu ni waserati katika jamii. Kuna watu wengine unakuta kwamba roho inawafuata ya uwazimu. Unakuta watu ni mawazimu tu. Kuna watu wazimu tu, unaangalia unaona kabisa huyu mtu amekaa kichaa kweli. Kuna watu wengine unakuta kwamba hawa watu unakuta wanafuatwa na roho ambao hiyo roho unakuta kwamba ni umaskini. Yaani ni umaskini mpaka unashindwa huu umaskini umetoka wapi? Unajua kuna watu ambao unakuta wanapitia umaskini mpaka wanazoea. Wanasema mimi nimezoea, maisha yangu iko hivyo tu. Nimezoea. Kuna watu wamezoea roho fulani. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Luke chapter number 4 and verse number 13. Luke. Nataka kuonyesha ujue kuna roho inafuata watu. Luka chapter number 4 and verse number 13. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Luke chapter number 4 and verse number 13. Biblia inasema, basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Alifanya nini? Ibilisi alipomjaribu nani? Yesu. Akamjaribu. Na Maria inasema kwamba alipomaliza kumjaribu, alimwacha kabisa. Imesema aje? Alimwacha kwa muda. Kwa hivyo kusema kwa muda, utakapokamilika atafanya nini? Atarudi. Kwa hivyo Yesu ukimwangalia habari zake, Yesu anapozaliwa tunamuona anapoanza huduma. Hapo anatoka mlimani. Ibilisi ndiye anakutana naye. Ametoka 40 days akiwa in prayers. Na anapokuja anakutana na Ibilisi. Yule Ibilisi anamjaribu, anamuondokea kwa muda. Na tunamuona Yesu anapoendelea huduma, huyo Ibilisi anamtokea. Anaingia kwa watu. Mpaka mwisho ya wale watu walimuua. Yesu hakukufa kwa sababu amezeeka au kufa kwa sababu amegonjeka, aliuliwa. Na aliuliwa na nini? Na watu. Roho ilimfuata. Ile roho iliyokuwa inamtafuta. Yesu anatafutwa. I want to tell you this, my brother and my sister, so that you can understand. Yesu Kristu, hello, hello, Yesu anapozaliwa katika kitabu cha Matthew, wacha nikupeleka hapo ili nikupeleke vizuri sasa, nikuelezee hapo ninapomalizia ibada hii. Tuende Matthew chapter number 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi Wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yule aliyesaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akasema, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, wakatafuta habari kwao, Kristo alisaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Wayahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika wachumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako kutatoka mtawala atakaye wachagua watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale wa mamajusi wa faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu alipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akisema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Yesu aliposaliwa, Herode anafanya mikutano, anasema, anaita mikutano, anasema fuateni huyu mtu, fuata hiyo nyota msikie iko wapi. Herode alifanya, anaita mamajusi, anaita makuhani, wazee, anawaambia fuateni. Sasa hii roho ya kufuata Yesu, unaposoma maandiko, sina muda kwa sababu muda wangu umeisha pale kwa studio. Yesu Kristo anaposaliwa, Herode alipomtafuta akamkosa, aliamrisha watu wote walio chini ya miaka 3 vijana wa wao. Na hapo ndipo Yesu Kristo baba yake Josefu anaambiwa usiku kwa ndoto, akaambiwa toa mtoto wako hapa, toroka, enda nchi ile nyingine, enda nchi ile nyingine, toka hapa hapa mtoto huyu anauawa. Wakatoroka wakaenda. Na wanapoenda, maandiko yanasema kwamba wakati Herode alipokufa ndipo Yesu anarudishwa hapo. Kwa hivyo ile roho ilikuwa inamtafuta kumuua akiwa mtoto mdogo. Maandiko yanasema ya kwamba na hiyo roho naye basi Ibilisi anapomkuta anakuja anamjaribu hapa, na anaposhindwa na kumjaribu, maandiko yanasema alipomaliza anakuja sasa anamwachilia kwa muda, na huo muda ambao ulipokwisha, basi maandiko yanasema aje? Tunaona ya kwamba Yesu Kristo anakuja kujaribiwa, mwisho wake in the book of Matthew chapter number 28, Yesu anauawa. Kwa hivyo ile roho ya kuuliwa ilipomtafuta akiwa mdogo, inamtafuta mpaka akiwa mzee. Yesu Kristo ameuawa akiwa na 38 years. Ameuawa akiwa na 38 years. Kwa hivyo hiyo miaka inaweza kuwa, mpendwa, ni kidogo, lakini kwangu mimi najua ni mingi, kwa sababu kama roho inamtafuta kutoka kuzaliwa mdogo, imagine hiyo roho imemtafuta mpaka inakuja kumpata akiwa na 38 years. Sasa hivyo ndivyo ilivyo roho ile ambayo unaweza ona ya kwamba haikutafuti leo, kumbe inakaa miaka 38 ikuja kukufuata. Inaweza kaa miaka 20 ikupata hapo. Inaweza kaa miaka 30 ikupata hapo. Inaweza ikakaa miaka 2, inaweza ikakaa miaka 50, inaweza ikakaa hata miaka 100. Inategemea na program ya kwenu, inategemea na program ya roho hiyo. Miujiza mingi siwezi nikakuelezea ile Mungu ametenda, na nimeona watu wakiteseka mahali wametolewa. Kuna mama mmoja ambaye niliombea, amekosa mtoto na amejaribu kila njia, mtoto amekosekana. Ameenda hospitali, mtoto hakuna shida, lakini mtoto hapatikani. Sasa nilipokuwa namfanyia ibada ya deliverance, kumbe kuna madhabahu ya kwao mtu hapati mtoto wa pili. Na hapo ndio ilikuwa imemfunga mpaka wakati ile roho ilipoondoka ndiye alijifungua mtoto mwingine. Kwa hivyo kuna roho inafuata watu, kuna roho inakalia watu. Na ndio maana mpendwa, kama Yesu Kristo anafuatwa na roho, inamtafuta kutoka kuzaliwa kwake auliwe, na mwishowe Yesu Kristo anauliwa. Ama Yesu alikufa? Yesu alikufa tu kifo cha kutaka? Alikufa tu kifo cha kugonjeka?
Yesu anakufa kifo cha kuuliwa. Kwa hivyo mpendwa, lazima upigane na roho ambayo inafuata kwenu. Roho inafuata ndoa zenu. Roho inafuata mafanikio yenu. Roho inafuata watoto wenu. Maana hiyo ni roho inafanya kazi. Na roho inafanya kazi haina mzaha. Leo mimi vile ninahubiri, lazima kutatokea mtoto wangu tu mmoja, ataamka tu hapo, atakuwa kisirani ya injili. Maana hiyo roho iko. Kuna mwingine tu atatokea tu, atakuwa tu mhubiri kama mama yake. Yaani utakuta tu kuna mtoto atatokea. Si wote ati watakuwa wahubiri. Lakini kuna mtoto atakuta ile roho itamfuata. Ile roho itamfuata. Kuna roho tu utakuta tu itamwingia na hiyo roho ataenda nayo. Sasa lazima uangalie roho yenye iko kwako ni gani, na hiyo roho ujue ya kwamba ndio itafuata watoto wako. Kama ni roho ya masengenyo, hiyo roho ndio itafuata watoto wako. Kama ni roho ya kupenda watu, hiyo roho ndio itafuata watoto wako. Kama ni roho ya kuhurumia wengine, hiyo roho ndio itafuata watoto wako. Unajua kuna watu ambao hawana roho ya huruma. Kuna watu hawana roho ya huruma. Na kuna watu wako na roho ya huruma, wanahurumia watu. Sasa lazima ujue roho yenye iko kwako, roho ambayo inakufuata ni gani? Amen. Roho inafuata kwenu ni gani haswa? Roho gani inafuata kwenu ukijiita kama mkutano? Roho gani ambao unaangalia unaona kabisa hii roho ndio iko kwetu? Kwenu ni watu ambao wanachukiana. Kuna watu ambao kwao wanachukiana tu. Ndugu hapendi ndugu yake, dada hapendi dada yake, ndugu hapendi dada yake. Yaani unakuta kwenu wote mnachukiana. That is a spirit. Ni roho inafuata, kila mtu anachukia mwenzake. Kuna watu ambao wako na roho ya hasira. Ni roho tu ya maana sema kwamba wale watoto wa Simon walikuwa na hasira kama ile ya babu yao. Kwa hivyo roho ile ilikuwa mpaka wanakuja kuua, wanakata ng'ombe mikia, maana ni roho ya babu yao. Kwa hivyo usiassume roho. Usiassume roho. Watoto wa Simon hii roho inawafuata. Inakuja mpaka hapa, inakuta watoto hao wanakuwa na hasira mpaka wanakata ng'ombe mikia. Unaweza imagine hiyo. Sasa kuna watu ambao kwao ni roho ya hasira tu automatically. Yaani hao watu wako na hasira ajabu. Hasira yao inatulizwa na kukata watu mapanga. Kuna watu wengine, yaani unakuta kwamba hao watu ni wachoyo kupindukia. Na unakuta mtoto ni mchoyo, mama ni mchoyo, baba ni mchoyo. Yaani watoto automatically unakuta hiyo familia ni generation hiyo ni wachoyo. Ni roho. Maana kama si roho unakuta ni mtu mmoja tu ako naye. Na haifanyi kazi, haina nguvu sana. Lakini ukiona kitu yenye iko nguvu inajirudia mpendwa, this is a spirit now you need to deal with it. It's a spirit you need to work out. You need to work out. Unakuta kuna watu ambao unakuta kwa familia kwa wanachukia masomo, yani hawapendi kusoma. Akijaribu sana ni class 8. Na akifika class 8 hata watoto, hata watu wa kwao wanasema huyu alijaribu. Wanaachanga shule mapema. Wanaacha shule mapema. Hata wengine hawakanyangi shule ya mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa ni lazima uelewe hii roho ni gani. Kuna watu wengine unakuta kwamba ile roho ambayo inawakalia ni roho tu, roho tu unakuta kwamba hawa watu ile roho wako naye ni roho ya kuinukiana. Mtu anainukia mwenzake anampiga. Ukiona hata watoto unakuta mwingine anachukua anapiga mwingine. Hiyo ni roho. Ni roho ya kuinukiana. Hata wakiwa wakubwa watakuwa wanainukiana hivyo. Anakuwa tu anainuka tu hata akiwa kwake, anainuka anapiga mwingine. Ama hata anachukia huyo mwingine wanaanza kupigana. Na ni roho ilianza tu wakiwa wadogo. Angalia mtoto ukimwona ana pesa umeacha mahali anakuja anachukua, ni roho ya wizi imemfuata. Sasa usipoangalia atakuja kuwa mwizi hatari. Mwizi ambaye atakuwa na bunduki. Mwizi. Kwa sababu roho alianza na mayai, alianza na kuipa shilingi 5 hapo, kadara, alianza kuipa tu kitu kadogo. Sasa imekuwa sasa ile kabisa imekomaa. Sasa roho inafuata watu. Kuna watu wengine unakuta tu wamenona tu automatically. Yaani ni roho ya kunona. Hata watu wakuli sana. Eh? Wakazi kama wale mtu anasemanga ati kazi yao ni kukula tu maandizi mingi. Si maandizi mingi. Kuna watu automatically ni kunona. Ni roho tu ya kunona. Na kuna wengine ni wa kukonda. Hata ukimpatia sausage asubuhi, mpatie sausage jioni, mpatie mamri, mpatie nini, yani hata umpatie kila kitu, hawezi nona. Ni roho. Ni roho tu. Na kuna mwingine hata akifunga January to January, huyo mtu amenona, hata unashindwa huyu mtu kweli anafunganga, anafunga, lakini ni roho ya kunona. Hata kunona ni roho. Eh? Kuna watu hawaongei. Yaani unakuta huyu mtu ni mtu ako very silent, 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 silent. Yaani huyo mtu haongei, ananga story. Ni wewe tu umpatie story. Usipompatia story na yeye atanyamaza.
Kuna watu wako hivyo. Na ukiangalia unakuta hiyo generation yani si watu wa kuongea sana, namaanisha hivyo. Hawaongei sana. Hiyo ni roho. Na kuna wengine haki ni watu, yani asipoongea haki anasikia kama anagonjeka. Yani lazima aongee. Huyo ni mtu nature kuongea. Sasa unakuta hiyo roho ya kuongea. Ukiangalia unakuta labda mama yake alikuwa ni mtu wa kuongea na watu. Kuna mwingine unakuta labda baba yake ndiye alikuwa mtu wa kuongea watu. Yaani unakuta inategemea roho gani inafuata mtu. Kuna mtu unakuta akikaa tu chini hivi, habari anazopeana ni za watu, ni mtu waombea. Na ukiangalia mama yake naye ni ombea. Anaongeanga watu. So ni roho. Mimi sijui kufikia hapo mpendwa. Ni roho gani iko kwenu? Ni roho gani inawafuata? Wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua. Unajua kwenu kunakuwa aje. Na unaelewa kwenu kunafuata na roho gani. Kuna watu wengine unakuta yani ang'ang'ani kununua gari. Yaani kitu tu hivi amenunua gari. Ni roho. Na kuna mwingine hata afanye bidii usiku na mchana, yani wanakufa bila gari. Ni roho. Sasa lazima uangalie roho ya kwenu ni gani. Kwenu inakuanga aje? Mnamalizanga aje? Kuna wengine unakuta kwamba yani wao kununua shamba haki ni mchezo, ni kama mchezo tuna, yani mchezo tu hivi amenunua shamba. Na kuna mwingine anajaribu juu chini anunue kashamba kanashindikana, anakufa kama hajanunua. Na akinunua ananyang'anywa. Kakesi tu kanatokea from nowhere, kanaenda hivyo. Kwa sababu ya nini? Ni roho. Kuna watu wanafuatwa na roho ya mashamba. Kuna watu wanafuatwa na roho ya magari. Kuna watu wanafuatwa na roho ya umaskini. Kuna watu wanafuatwa na roho ya... Unanielewa? Lakini roho inafuata watu mpendwa. Yesu anafuatwa na roho ya mauaji mpaka alipofika miaka ya kuhudumu 38 years anauliwa. Anahudumu tu na anauliwa. Yesu anauliwa baada ya kuhudumu. Yesu ameanza kuhudumu ile injili, ameanza original, ameanza na 32. Anapofika 30, 35 sasa hapo ndio anauliwa. So Yesu ametumika na miaka 3 na nusu na hapo ndio wanamuua. Sasa unaangalia unakuta katika ile miaka ambao Yesu alikuwa anafuatwa kutoka utotoni. Hata Ibilisi mwenyewe anasema nimemwacha kwa muda. Kwa hivyo kuna roho ambayo haikuachi kabisa, inaweza kuondokea na ikuache kwa muda. Kuna watu ambao unakuta ameokoka na anaokoka, akikaa mwaka moja unakuta ile roho ya usherati imerudi kwake. Akikaa unakuta ile roho ya mauaji imerudi kwake. Akikaa unakuta ile roho ya masengenyo imerudi kwake. Akikaa unakuta ile roho ya kuavya mimba imerudi kwake. Akikaa ile roho, yani unakuta kuna roho. Wewe hujaiona kuna mtu anaokoka from January ikifika December anakunywa. Kuna mwingine unakuta anaokoka akifika January anasini. Kuna mwingine anaokoka akifika January anaua, anatoa mimba. Kuna mwingine akiokoka akifika December anaipa. Yaani kuna roho unakuta kwamba inakuacha kwa muda. Kisha inarudi inaingia tena na kukamata. Sasa lazima mtu wa Mungu aelewe ya kwamba kuna roho inafuata watu, na hiyo roho inapofuata watu, basi hiyo roho itawakalia watu. Lakini watu watakapoelewa na wakapigana na hiyo roho, na ninapoenda kumalizia, njia ya kupigana na hiyo roho ni kupigana kwa njia, mpendwa, ya maombi. Katika maombi, prayer and fasting, in the book of Ruth chapter number 4 verse number 16. Esther chapter number 4 and verse number 16. Ni kufunga na kuomba ndio uondoe roho zingine kwenu, ndio uondoe roho zingine kwa maisha yako. Jambo la pili ni lazima ukuwe na imani. Hebrews chapter number 11 and verse number 1 to number 3. Hebrews chapter number 11 verse number 1 to number 3. Imani. Imani inasababisha uweze kuondoa hizo roho. Maana kama hutaamini, basi hiyo roho uamini kwenu iko, hawezi pigana nayo. So lazima uamini. That's the procedure of dealing with this spirit. Lazima uwe na mtu ambaye ni wa kuomba na kufunga. Kuna mambo ingine maandiko yanasema kwamba mambo ingine haiwezekani. Matthew chapter number 17 verse number 21. Maandiko yanasema kwamba mambo ingine haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima ufunge na kuomba. Na hapo nimekuambia pia ukuwe na mtu ambaye ni mtu wa kupenda kitu tunaita imani. Imani hiyo basi unapoamini unapigana na hiyo roho. Jambo lingine lazima uwe na kuhani. Maandiko yanasema in the book of Deuteronomy chapter number 30 and verse number 6. Wakati ambapo Ruben alikuwa amelaaniwa, Wanapokutana na Musa, Musa anasema Ruben na uishi na Ruben basi na familia yako iongezeke. Kwa hivyo Ruben alikuwa amezuiliwa asiongezeke na alikuwa anafuatwa na roho ya kifo cha mapema, lakini tunaona kwamba anapokutana na kuhani, basi naye kuhani anasema ya kwamba naye Ruben uishi na Ruben uongezeke. Basi inamaanisha ya kwamba na lazima ukuwe na kuhani ambaye atapigana na hiyo roho. Huwezi piga roho ya kwenu, huwezi piga roho ya baba yako, huwezi piga roho ya mama yako, huwezi piga roho ya babu yako, huwezi piga roho ya nyanya yako. Lazima roho upigane na kuhani. Kuhani apige roho ambayo inakupiga. Huwezi piga roho ya anti yako. Hawa watu wanakujua. Hizo ni roho zimekuzoea. Kwa hivyo ni lazima mtu mwingine ambaye ni kuhani basi akuje aongee na anene maneno kama Musa akanena, Ruben uishi na uongezeke, na hivyo ndivyo ilitendeka. Na Ruben alikuwa amewekewa mipaka. Na jambo lingine ni lazima mpendwa ujue ya kwamba kutoa sacrifice, ujitolee sacrifice ambayo in the book of Malachi chapter number 3 verse number 4 and number 5, Biblia inasema ya kwamba naye mtakapomtolea dhabihu kama za watu wa zamani, dhabihu za kunipendeza, nami ndipo nitashuka na nitaweza kuleta usaidi dhidi ya wachawi wasizi. Kwa hivyo hapo ndipo katika hiyo maroho ambayo inaofuata watu, wakati ambapo mnapokutana na kuhani anakufundisha hiyo, basi unajitolea dhabihu, na dhabihu utoi popote kule, unatoa dhabihu kwa kuhani ambaye anajielewa, anaelewa hii ni kusema nini, anaelewa hiyo roho. Maana kama sielewi hiyo roho, ukiniambia mimi nikupiganie hiyo roho, nitajua ninapigana nini? Na ndio unakuta kuna watu ambao walitoa dhabihu kwa kuhani, lakini hiyo roho bado inawafuata. Anasema mimi nilitoa, lakini hata hakuna kitu ilifanyika. Ni kwa sababu ya kwamba wewe ulitoa kwa wrong madhabahu, ulitoa kwa wrong kuhani. Kwa hivyo ni lazima ujue unatoa dhabihu yako kwa kuhani yupi, unatoa dhabihu yako kwa madhabahu yapi. Na ndio maana nasema ya kwamba basi naye watu wa Mungu wakachengewa madhabahu ambao mahali walikuwa waende watoe. Maandiko yanasema kwamba Jeroboam alijenga madhabahu akaita Bethel na Dan ili wale watu waendelee kutoa dhabihu pale, wasiende Yerusalemu kutoa dhabihu zao. Kwa hivyo kuna madhabahu ambao hata kama utatoa dhabihu zako haiwezi badilisha maisha yako, haiwezi ondoa roho yenye inakutesa mpaka upatane na madhabahu yako pale Yerusalemu. Yerusalemu Mungu amekuandalia, kwani ambaye anajielewa madhabahu inapiganwaje, madhabahu inaondolewaje. Basi unapoenda pale, unapotoa dhabihu zako pale, unafunguliwa kutoka kwa ile madhabahu. So lazima mpendwa, uwe mtu ambaye unajitolea dhabihu. Na dhabihu ni nini? Ni kitu ambacho kinagusa moyo wako, kitu ambacho ni cha uchungu. In the book of Second Samuel chapter number 24 verse number 24. Maandiko yanasema kwamba naye Daudi anasema kwamba sitamtolea Mungu dhabihu isiyo ni gharimu. Kwa hivyo anatoa dhabihu ambayo inamgharimu, na maandiko yanasema kwamba alipotoa ile dhabihu ambayo ya kumgharimu, akanunua uwanja, akamjengea Mungu madhabahu, akamtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Kisha Mungu akasimamisha ile tauni ilikuwa inapiga wale watu. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba unapotoa dhabihu ambayo ni ya uchungu, dhabihu ambayo inakugharimu, hapo ndipo hiyo roho inasimamishwa. Haleluya! Roho inasimamishwa katika ile dhabihu ambayo unatoa, katika ile imani, katika ile maombi, katika ile yule kuhani, basi yale maroho yanasimamishwa, yanayopiga kwenu, yanapiga jamii yenu, yanapiga watoto wako, yanapiga ndoa yako, yanapiga kazi yako, yanapiga baraka yako, basi yanapiga huduma yako. Wakati ambapo unapojitolea katika maombi, unajitolea katika imani, unajitolea katika kuhani, unajitolea katika sacrifice, unajitolea katika madhabahu mazuri, my brother and my sister, lazima hizo roho zikuachilie. Daudi alimjengea Mungu madhabahu. Alipochenga madhabahu akatoa dhabihu ya kuteketeza. Maandiko yanasema ya kwamba hapo ndipo ile roho ambayo ilikuwa inapiga watu, ilikuwa inaua watu, ilikomea hapo. Kwa hivyo mpendwa, unapoenda kumalizia ibada hii, nataka nikwambie ya kwamba roho ya kufuata watu inapiganwa na watu wanaochelewa. Maandiko yanasema kwamba in the book of Matthew chapter number 11 verse number 12 ya kwamba tangu the day of John the Baptist Mpaka wakati wa leo ufalme wa mbinguni unasambuliwa vikali, bali wale wenye nguvu ndio watajaribu kuiteka. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni sio kwa kukaa na kukula, mpendwa. Ufalme wa mbinguni sio wa kukaa na kanisa kubwa. Ufalme wa mbinguni sio wa kuitanishwa na bishop mkubwa. Ufalme wa mbinguni sio wa kuitanishwa na kanisa ndogo. Ufalme wa mbinguni sio wa kulinga na pastor amesalimia rais. Ufalme wa mbinguni ni wa wenye nguvu, watakayepinga, watakayesimama na kuwa na nguvu za rohoni. Nguvu za rohoni zinapatikana kwenye maombi. Nguvu za rohoni zinapatikana kwenye fellowship. Nguvu za rohoni zinapatikana kwenye dhabihu. Nguvu za rohoni zinapatikana katika kuhani. Nguvu za rohoni, mpendwa, zinapatikana katika kusoma maandiko. Haleluya. So unapokuwa na hizo nguvu, basi ujue ya kwamba ufalme wa mbinguni, na hizo ndizo nafaa ujue, upigane nazo, upigane na mambo ya kwenu mpaka ya kuachirie, ili ukaweze kumiliki ufalme wa mbinguni. Kuna watu ambao wasipoamka, mpendwa, watakaliwa na roho iliyokalia mama yao, watakaliwa na roho iliyokaliwa na baba yao, watakaliwa na roho iliyokaliwa na nyanya yao, iliyokalia babu yao, iliyokalia ango yao, iliyokalia anti yao. Hiyo roho itawakalia vile walikufa na wao watakufa hivyo. Kuna mama mmoja nimewahi ombea, mama yake alikufa na kansa, dada yake mkubwa alikufa na kansa, wa pili alikufa na kansa, wa tatu alikufa na kansa, yeye ni wa nne na yeye amebakia miezi 3. Akaniambia ile roho ya kansa inaua mtu katika mwaka fulani. Na mimi nilienda hospitali nikaambiwa kuna chemichemi inaonekana ya damu ya kansa. Hiyo ndio ilimleta. Na nikamwambia nao nimekata hiyo laini. Hakuna kansa kwa generation yako. Na huyo mama aliponea kansa hapo. Wacha hawa vile nilisikia Awori amefanya miujiza hapa, watu wamepona HIV na watu wanamuinukia hapo. Hati tutakupeleka sijui wapi, sijui tutakupeleka sijui bungeni, sijui tutakupeleka wapi. Mpaka wachungaji wakajitenga hapo na miujiza. Wanasema sisi hatumjui, wacha usimjue, Mungu anamjua. Kwanza mchungaji mwenye unasema hatujui mchungaji mwenzako. Wewe umeisikia mwanasiasa mgani anainukia mwanasiasa mwenzake? Lakini wachungaji hapa tunaimuka hapa kwa sababu mwingine amepatikana na ni miujiza anafanya, sio nini. Wewe unaanza kujitenga. Mimi ati ninajitenga na hiyo miujiza. Unajitenga kwa sababu umpendi, na wewe kwa sababu huna hiyo uwezo wa kufanya miujiza. Utatoa wapi hiyo roho na unaipinga? Hiyo kitu ilinikasirisha sana. Ati sasa watu wachungaji wanavaa makora hapo. Wanajitoa ati wanasema sisi hiyo miujiza ya Awori hatuijui. Awori kwani ni nini? Si ni mchungaji? Hata kama anahubiri, si hiyo ndio tunajua anahubiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima wapendwa tuelewe ya kwamba mambo ingine lazima tuyapinge. Mambo ingine lazima tukaweze kuyakubali, tukisema ya kwamba haya mambo si sehemu yetu. Na hayo mambo tuseme ya kwamba hii mambo iwezi ikafanyika. Haleluya. Hii mambo haiwezi ikafanyika. Tukataa hiyo roho. Amen. Tukatae roho zinazofuata maisha yetu. Basi nataka kuomba kwa sababu ya muda, na pia pale kwenye studio naona kwamba pia stima imeleta hitilafu kitambo washughulikie, nitakuwa nimemalizia hii ibada. Bwana mpendwa anasema nini? Ya kwamba pigana na roho inayofuata nyinyi. Amen. Roho inayofuata nyinyi. Roho inayofuata jamii yenu, inafuata generation yenu. Pigana na hiyo. So nilikasirika juu ya hiyo kitu kwa sababu mimi ni mtu wa miujiza. Sasa na mimi kesho watajitenga na mimi. Waseme ati hawajui Apostle Daniel na hawajui mahali Mungu amenitoa. Amen. Haleluya. Basi nataka kuomba na tumalizie ibada hapo. Na chukua maji yako pale nyumbani napoiombea. Nikutenganishe na hiyo roho, na neema ya Mungu itoshe na ikupepe, kwa sababu yeye ni mwaminifu na Mungu ni mwema kila wakati. Bwana asifiwe sana. Na wakati ambapo naamini Mungu anaachilia neema na anaachilia baraka na kutenganisha na hiyo roho. Uko hapo hujaokoka, ungependa kuokoka, rudia maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Nimetubu dhambi na makosa na unioshe na damu yako. Nimekataa shetani na kazi zake. Kuanzia leo Bwana Yesu, nimeokoka na hata nimeamini. Basi tuombe. Wewe wako pale nyumbani, kuna mambo ambayo unamwaminia Mungu, kuna roho ilikuwa inakufuata unataka utenganishwe nayo, nataka kuomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu mfalme, na kuinua kwa sababu ya mpendo huyu. Na mkabidhi mikononi mwako. Naachilia uwepo, naachilia nguvu na mamlaka. Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Ninamtenganisha na kila roho ilikuwa inamfuata ya jamii, roho inayomfuata kutoka kwao, roho inayomfuata kutoka kwa kisasi.
Namtenganisha huyu mpendwa katika jina la Yesu. Naombea haya maji Bwana yawe na nguvu na uwezo na mamlaka. Waliokuwa nafuatwa na maroho, hii maji ikawatenganisha kupitia hiyo roho. Natangaza hii maji yawe na moto, yawe na nguvu, yawe na mamlaka. Baba, nayageuza kuwa na uwezo na mamlaka isiyo ya kawaida. Baba, ikawatenganisha na hizo vitopu, ikawatenganisha na hiyo laana, ikawatenganisha na hiyo maroho katika jina la Yesu. Asante Mfalme, uinuliwe na hata utukuzwe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na hata na kuamini. Amen. Amen. God bless you so much. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na waliofanikisha ibada hizi, basi kutoka kwangu mimi sina la ziada na waga nikisema salam. God bless you so much. Na unaweza ukanifikia kupitia hizo namba nimekupatia hapo, kupitia sadaka zako ukipenda, na pia ukipenda kufuatilia kusapoti programu hii, basi pia umekaribishwa sana, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Na zaidi ya yote, unaweza ukanitumia ujumbe wako, nataka nikuombee, ama ukanipigie simu ukaniambia kila ambacho ungependa tuombe na wewe, na Mungu atanielekesha vile nitakusaidia, na Mungu atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Basi kama uko na hali ambayo ungependa kumwaminia Mungu, kunywa hayo maji ninapokunywa, na neema ya Mungu itoshe. Amen. Mungu akubariki na akutende mambo makubwa. Zaidi ya yote, tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na Mungu wa mbinguni atubariki na atutende mema. Basi kesho jiandae kwa ajili ya kupatana na mtumishi wa Bwana Pastor Elizabeth atakapokuwa anawahudumia. Shalom, God bless you so much. Tukutane majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Basi endelea kufuatilia ibada zetu, endelea kufuatilia vipindi zote katika runinga hii, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Shalom, shalom, shalom.